Siku nyingine kama nikipita hapa, naomba usiniite, ukaniambia mambo ya kijinga kama ambavyo unaniambia hapa sasa hivi. Tumeelewana?
Sawa.
Ushenzi sitaki.
Sawa.
Ukome.
Sawa.
Ukome tena, ukome tena.
Sawa. Basi nitakupigia mke wangu.
Umefanikiwa eh?
Ni mke wangu sasa hivi yule kuanzia leo.
Sawa sawa. Anchukulia mimi ni mpuuzi.
Eh?
Limechambwa, limezodolewa, limeumbuka.
Nani huyo? Nani?
Unafanya mimi ni mjinga, nimekusikiliza pale kakuzalilisha.
Ah,
Hakuna cha namba, hakuna cha nini mbwa wewe.
ni mimi
Acha ubishi pumbavu zako. Unajua usijifanye mjuaji. Omba msaada usaidiwe. Umeona? Yule mimi najua kwa kukataa ni uongo.
kweli.
Sasa je, nisikia sasa nikwambie, watoto kama wale watoto wa dini dini wanaojifanya ni wa dini, kuna design yao ya kuwapata. Usio na kurupuka kurupuka kama vile.
Sasa mimi nifanye nini unadhani?
Wewe sikiliza. Mimi kuna njia nataka nikufundishe. Hiyo ni njia ukiifanya lazima umpate, na unapiga mambo fresh na michanganyo unaipata.
Ah, mimi sitaki michanganyo, mimi nataka unielekeze hiyo njia ya kumpata yeye, nampataje?
Na unataka kumpata yule. Ni kweli unamtaka?
Namtaka.
Ni kweli?
Sasa huwa ni uongo hapo.
Ah, basi haina shida. Limeisha hilo.
Karibuni sana wageni. Mlisema mtakuja na sisi tumewasubiri, hivyo hatuna budi kuwasikiliza.
Unajua tulichokifanya, unajua sio vizuri kutembea na binti wa watu bila kufika kwao bwana. Umeona, unatembea na binti wa watu unamtumia, inakuwa sio heshima. Kwa hiyo tukaona sisi bwana, nimlete kijana wangu aje kutoa pesa posa. Umeona? Na tujaje hivi hivi, tumejipanga. Ngoja nikuonyeshe.
Kimila jamani hairuhusiwi, zinakaa humo ndani ya bahasha.
Kwenye utaratibu wenu wa ruhusu, hata kama waruhusu ni lazima niwaonyeshe.
Ruhusu.
Sije baadaye ukasema uliweka 10,000. Ngoja uone. Hesabu hiyo.
Moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, nne hiyo, tano hiyo.
Twende. Uzuri baba mko ulienda shule unajua kuhesabu vizuri. Sasa pesa ndo hii ndugu yangu. Kuja kumtolea mtoto huyo posa bwana.
Basi tunashukuru sana baba.
Shapata toto hapo.
Mimi nadhani kama angekuja mchumba tuonane tuongee kidogo.
Ndio utaratibu lazima. Mwite mwanao.
Lavu. Lavu. Bema, njoo.
Abe.
Yaani mtoto ni mzuri. Natamani hata posa ningemtolea mimi mwenyewe. Ningemla mtoto huyo. Au basi.
Lavu mwanangu.
Abe.
Tumekuita hapa, sisi tumepokea barua ya posa. Kijana amekuja kukuchumbia. Sasa tunakuuliza kabla tujaifungua, umeikubali?
Ameshakubali, kwani lazima ajibu? Nishamjibia.
Nimekubali.
Na uzuri mimi ni mtu ambaye sipendagi kabisa mchanganyo.
Ha?
Mchanganyo mimi sipendagi.
Jizuie ukweni hapo.
Ah, nijizuie.
Usionekane mtu wa hovyo.
Ya, wataniona kijana wa ovyo.
Utamharibu mtoto wao.
Basi karibuni sana jamani.
Haya. Njoo, mbona nje tena vipi?
Amna, mimi naishi hapa hapa tu. Kwako si nimeshapaona palipo.
Sasa kwangu umeshapaona palipo hapa nje kweli jamani? Njoo ndani.
Amna, hapa hapa tu inatosha.
Unaogopa nini labda unieleze?
Amna, mimi naogopa tu kuingia ndani.
Yaani unajua mimi na wewe tayari tushakuwa wachumba sasa. Si unaelewa? Yaani mimi na wewe ni wachumba tayari. Yaani kilichobakishwa ni ndoa tu hapo. Kwa hiyo nisielewe unachogopa. Mimi nadhani wewe ni mtu mzima unaelewa nini kinachofanya mimi nikuitie ndani huko.
Amna, kwani una haraka gani? Sitaki umeshatoa posa.
Nishatoa posa sawa, lakini sasa hiyo peke yake haitoshi. Inabidi kidogo mara moja moja. Sasa unataka muda wote mimi nimetoa posa hiyo miezi yote kuisubiria ndoa na mimi nakuwa nafanya nini? Nachukua sabuni au nakuwa naenda kutafuta wanawake wengine nipunguze. Sasa dongo lina ugwadu, twende ukalishughulikia. Zama ndichi.
Kijana naona umeniita ndugu yangu.
Mimi bwana pale bwana, nilolitaka lishafanikiwa tayari.
Ah?
Nilolitaka lishafanikiwa.
Ushamaliza kazi yako?
Nishamaliza. Kwa hiyo sasa mimi nachodhani ni kwamba tu tusiweke mambo mengi ukaribu kaanza kuzidi sana. Kachukue posa yako, waendelee na maisha yao na sisi tuwe na maisha yetu.
Mimi nikajua labda ushafanya mambo vizuri, nikuachie mwanamke.
Sitaki kuendelea ndo masuala ya kuzoeana, mwisho siku akapata ujauzito. Akati lengo lilikuwa ni kutembea naye tu na kuachana naye. Nishatembea naye inatosha. Kachukue tu posa baba, kadai posa yako ndugu yangu.
Kumbe nikachukua posa yangu tena. Nikajua labda ile posa niwaachie, umenogewa na michanganyo ya ule mtoto.
Ya nini sasa hiyo? Uwaachie ili weje?
Basi haina shida. Ngoja nikamfuata na simpigie wala nini.
Wewe nenda washtukizie, ukiwapigia kuwapa taarifa hizo zitawashtua.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Ngoja nikachukue ile nauli yetu na mchenjie wewe baba mkwe.
Nakubali.
Atanishangaa.
Haya.
Unajua ndugu yangu, ile jambo tulilofanya siku zile tumelifikiria, tumeona bora tulisitishe. Yale mambo ya posa hatutaki, tunataka hela yetu. Tunataka hela yetu kwa sababu yule mwanangu kwanza ni bado mwanafunzi, inabidi aende shule ajiendeleze kimasomo. Cha pili, kumbe tumegundua yule mtoto wenu sio mtamu. Atamsumbua mwanangu, hatadumu kwenye ndoa, atachepuka. Kwa hiyo hatumtaki.
Kwa hiyo mwanao amezini na mwanangu, si ndio?
Sana. Tumeshafanya naye kama la tatu. Mbwa sisi.
Afu mzee nilikuona ni wa maana sana. Una staarabu zako, una heshima zako. Kumbe ni mpuzi tu, hauna akili.
Ndio umegundua leo? Mimi ni chizi kitambo, nimeshavurugwa. Ni muhuni. Hizi ndevu ni za bure. Kumbavu zangu ni mtu mzima hovyo kiufupi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kiendacho kwa mganga akirudi.
Akirudi kitu gani? Ni mpuuzi nini? Wewe ni mganga tangu lini?
Sawa, sawa.
Fanya hivyo tugee hela yetu si.
Sasa kama wewe ni chizi, mimi ni chizi mara nne yako.
Wewe nafikiri ni utani? Sisi tumeshasema hapa hatuoi, hatuoi. Kwanza nikwambie tu, ukweli ni kwamba mimi yule sio mwanangu, ni mshikaji wangu, nimekutana naye mtaani, tumepanga mbwa sisi tuje hapa tujifanye tunamtaka mwanao ili mradi tumle, tupe hela yetu.
Dada, nenda kwa Ustazi Juma, mwambie aje nyumbani mara moja kuna ndoa.
Be. Sawa kaka.
Mke wangu, naomba kanichukulie kanzu na kilemba kwa ajili ya bwana harusi.
Ah, hoi mtu. Ujifanye taila tu. Uleta kanzu yako hapa na kilemba utajioa mwenyewe.
Nakuja.
Wewe nisubiri hapa.
Nakusubiri lakini haoi mtu. Sikusubiri natoroka. Au basi nakusubiri mradi utupe hela yetu.
Wewe kelele.